Wewe ni mwema, mfalme wa amani. Wewe ni mwema sana maishani mwangu. Yesu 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 ni mwema sana maishani mwangu. Umekuwa mwema sana maishani mwangu. Umekuwa mwema sana maishani mwangu. Umekuwa mwema sana maishani mwangu. Mungu ni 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 mwema sana maishani mwangu. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunasema utukuzwe. Baba, tunasema uinuliwe. Asante kwa wema wako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Sogea vitu vya mbele. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia na kuweza kupatikana katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Tunamtukuza Mungu na tunamuinua kwa kuwa haya ni mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Nichukue nafasi hii kukukaribisha mtazamaji wangu popote unatazama, ukiwa nasema karibu katika kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuomba ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Ibada hizi umeletewa na kanisa la Winners Celebration Center, fellowship where everybody is somebody. Inaitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire. Nasema karibu katika jina la Yesu, sema amen. Siku ya jana tuliweza kuchunguza tukaona mambo mawili, tukaona ya kwamba maombi yako ama maombi ina nguvu ya kufungua na ina nguvu ya kufunga. Bwana asifiwe. Lakini hatukuambiwa wala hatukuona ina nguvu ya kufungua nini. Hakukuwekwa jambo fulani, ni kwa sababu ina nguvu ya kufungua chochote na ina nguvu ya kufunga chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kuelewa ya kwamba maombi yako iko na nguvu na tena iko na uwezo, iko na nguvu na iko na uwezo. Sema amina. Inua mkono juu, sema maombi yangu iko na nguvu na iko na uwezo ya kufungua chochote na ya kufunga chochote.
Maombi yangu iko na nguvu ya chochote chochote.
Bwana asifiwe. Na tukaona mtumishi wa Mungu Elijah kwa wakati ule alitumia maombi yake, akaweza kutumia hii, akatambua ya kwamba iko na nguvu ya kufunga na kufungua, na yeye akasimama na akasema kusiwe na mvua kwa miaka 3.5. Kwa hivyo alifunga mvua. Bwana Yesu asifiwe. Alifunga nini?
Alifunga mvua kwa miaka 3.5 na ikafungika. Jina la Bwana litukuzwe. Ukifunga itafungika katika jina la Yesu. Nasema ukifunga itafungika katika jina la Yesu. Kuna mvua ambazo unapaswa kuzifunga kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Mvua ya magonjwa funga, funga kabisa katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Mvua ya shida, mvua ya matatizo, mvua ya ukosefu, mvua ya mahangaiko, mvua ya kukataliwa. Ni mvua gani mbaya inanyeshea maisha yako? Huko unapaswa kuelewa maombi yako iko na uwezo na iko na nguvu ya kufunga hiyo mvua isinyeshe kulingana na vile unataka. Bwana asifiwe. Kulingana na vile unataka. Na tena baadaye akaja tena akaomba akafungua. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inatupa nguvu na kufahamu ya kwamba vinywa vyetu, maombi yetu ina uwezo ya kufunga na ya kufungua. Kuna vitu ambavyo unapaswa kufungulia kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Tuko na mvua ya baraka na tuko na mvua ambayo sio ya baraka. Kuna mvua ikinyesha, ikimaliza kunyesha, watu wanaanza omboleza, watu wanaenda hasara, vitu vinaharibika baada ya hiyo mvua. Kuna mvua ikinyesha, miti inaangusha miti. Kuna mvua ikinyesha inaangusha majumba. Kuna mvua ikinyesha maji inaziba barabara. Ikinyesha inaua. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia watu wamebebwa na maji, imeharibu nyumba za watu. Hiyo mvua ikimaliza kunyesha hivi, watu wanaanza kuomboleza kwa sababu ya wapendwa wao, na pia wanakuwa wameenda hasara. Kama kuna mtu alikuwa amepanda mahindi, inaharibiwa yote, nyumba zinaanguka, vitu. Hiyo ni mvua ambayo unapaswa kuifunga kwa maisha yako, mvua ya kuleta hasara, mvua ya kuharibu, mvua ya kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba adui akija kama gharika, Bwana Yesu asifiwe, kama floods, ya kwamba Bwana atainua kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huo ni mvua wa kukuja kuharibu. Huo ni mvua wa kukuja kuharibu. Na kuna mvua ingine watu wanaomba inyeshe, ikinyesha ni baraka. Bwana asifiwe. Kama kwa mji wa Kericho kusipokuwa na mvua ni shida, lakini sasa kama kwa sasa ile weather tuko nayo ni weather nzuri. Bwana asifiwe. Vile inanyesha hiyo mvua, mboga ni nyingi, chakula ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungulia mvua ambayo sio ya uharibifu. Fungulia mvua ambayo sio ya uharibifu inyeshe kwa maisha yako, mvua ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. So ni nini hii inakunyeshea? Unaweza ukaifunga mara moja na ukaizuilia katika jina la Yesu. Na pia tukaona ya kwamba maombi si maombi tu, bali maombi iko na uwezo. Maombi si maombi tu, mbali maombi iko na uwezo. Tunaweza tukasema pia maombi ni silaha hatari sana. Pana cheza na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Iko na uwezo. Ukisoma Biblia, wale wote uliwasikia wakiomba, angalia vile waliomba, angalia vitu ambavyo vilitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa wale wote ambao wameomba vitu vikatendeka, nataka uangalie ya kwamba maombi si mawasiliano tu, mbali uelewe kumbe maombi iko na nguvu ya kusababisha vitu vitendeke. Bwana Yesu asifiwe. Maombi iko na nguvu ya kusababisha vitu vitendeke.
Kumaanisha kwamba maombi iko na nguvu ya kuleta uhai. Mahali hakuna uhai, maombi inaleta uhai. Mahala pakavu, maombi inaleta mabadiliko. Maisha ambayo haina faida, maombi inasababisha ikuwe na faida. Majamii ambayo imefungwa haiendelei, hakuna mazuri, maombi inasababisha hizo jamii zinaanza kukua za maana. Maombi iko na uwezo ya kusababisha vitu. Kupitia maombi sababisha vitu kwa biashara yako. Kupitia maombi sababisha vitu kwa maisha yako. Kupitia maombi sababisha vitu, fanya vitu. Haleluya, Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie sababisha. Sababisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kitakachotendeka iwe ni sababu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba kupitia maombi naenda kufanya vitu. Kupitia maombi vitu lazima itendeke. Kupitia maombi vitu lazima ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa maombi vitu itafanyika. Sema kwa maombi lazima ifanyike. Lazima ifanyike. Lazima ifanyike. Maana maombi ina uwezo, ina nguvu ya kusababisha vitu vifanyike. Matendo ya Mitume 4:31, hebu tuone sababu moja hapa. Maombi ina uwezo ya kusababisha vitu. Kama vitu vimekufa kwa maisha yako, kama maisha yako haina faida, kama vitu havifanyiki, anza kuviamrisha kupitia kwa maombi. Anza kuamrisha na kutangaza na ianze kutendeka. Kuwe na faida, kuwe na umaana, kuwe na value. Anza kuongea mambo kama hiyo. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 4:31. Biblia inasema hata walipokwisha kumuomba Mungu, hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale pale penye walikuwa wanaombea, pale penye walikuwa, hawakukuwa wanaombea hapo, walikuwa wako hapo wakiomba. Halo, hata mahali pale walipokusanyika, penye walikuja pamoja wakawa wanaomba, walikuwa wanaomba, lakini hawakukuwa wanaombea that place ikuwe na changes. Walikuwa hapo wakiomba, walikuwa hapo wakiomba, mahali ambapo walikuwa wamekusanyika pamoja wakiomba. Biblia inasema walipokusanyika pakafanya nini? Pakatikiswa. Hawakukuwa wanapaombea pakuwe shaken. Unanielewa? But walikuwa hapo wakiomba. Ni kama sisi tukutane hapa tuanze kuomba Mungu, alafu mahali hapa pafanye nini? Patingizwe.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Unasikia kweli vile nasema? Hawakukuwa wanaombea mahala pale patingize. Walikuwa hapo wakiomba maombi zao. Walikuwa wanaomba maombi zao. Tumekutana, tukutane mahali fulani tuombe. Tukutane kwa nani tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mahala pale pakafanya nini? Pakatikiswa. Bwana asifiwe. Haleluya. Maombi iko na nguvu, iko na uwezo ya kusababisha vitu vifanyike. Hiyo inamaanisha ya kwamba mahala ambapo unaombea panapaswa pajulikane kuna mtu anaombeaga hapa, kwa sababu mahali unaombea pia hapapaswi kubaki hivyo. Mahala ambapo unaombea haupaombei pabadilike, lakini kwa sababu unaombea hapo, mahala hapo panapaswa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama sote twende kwa uwanja pale kwa nyasi, tuanze kuimba pale, tuanze kuimba pale. Tukiondoka hapo, watu watakuja watasema kuna watu walikuwa hapa.
Maana mikanyago yetu imesalia. Tumekanyaga nyasi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekanyaga nyasi sana mpaka kunajulikana kuna watu walikuwa hapa. Sijui kama unajua jinsi njia ambayo wale askari wa porini jinsi ambavyo huwa wanajua kuna mnyama fulani amepita hapa. Huwa wanaangalia nyayo zao. Huwa wanaangalia na atajua amepita saa hii ama amepita kitambo. Maana kila akipita anaacha alama kwa mchanga.
Amen.
Maombi huacha alama.
Amen.
Maombi husababisha kitu mahala ambapo unaombea. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata kuombea kwa nyumba yako ni mzuri.
Amen.
Yes. Ni mzuri kuombea. Unaweza kuwa hauombei nyumba yako, lakini unaomba kwa nyumba yako.
Amen.
Kumbe inapaswa kutingiza chochote kibaya kiko kwa hiyo nyumba kianguke, kwa sababu watu wanaombeaga hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona wakati wa vumbi kwa zile barabara ambazo ni rough road, wakati wa vumbi miti yote inakuaga hapo karibu inapokeaga vumbi. Bwana asifiwe. Inapokeaga nini? Vumbi. Kuna mtu anairushiaga vumbi? Hapana. Gari inafanya nini? Inapita tu, lakini vumbi inaenda hapo. Hizi ni faida za maombi, ya kwamba pia mahala ambapo huwa tunaombea huwa panafaidika na maombi yetu. Mahala ambapo huwa tunapaombea pia huwa panatingizwa, na hii ni kumaanisha kwamba maombi hutingiza misingi mibaya. So mahala popote unaweza enda na uanze kuombea hapo, mpendwa, kibaya hakiwezi kikasalia hapo. Kwa sababu ya nguvu ya maombi yako itaathiri mpaka maeneo ile.
Amen.
Itaathiri mpaka maeneo unayoombea. That's why ni mzuri pia ukiombea kwa kazi yako, ombea kwa nyumba yako, popote unajipata, jifunze kuombea hapo, kwa sababu maombi yako pia, harufu ya maombi yako, sauti ya maombi yako, nguvu ya maombi yako itaathiri maeneo ambayo unaombea.
Amen.
Itaathiri maeneo ambayo unaombea. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na mahala pale pakafanya nini? Pakatingizika. Wao wako wanaenda kuomba maombi ya kutingiza hapo. Hiyo inakuambia kwamba katika maombi kuna vitu vingine hauombeagi, inafanyika tu. Halo. Hiyo inamaanisha katika maombi kuna vitu vingine hauombei, lakini maombi ina deal naye. Alafu Biblia inasema na wote wakafanywa nini? Na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Je, walikuwa wanaomba wajazwe na Roho Mtakatifu? They were praying. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ikizidi unaweza pata walikuwa wanamwombea natumai Petero. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema wote wakajazwa na wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Hizi ni faida za Roho Mtakatifu. Hizi ni faida za kuomba, samahani. Hizi ni faida za kuomba. Katika maombi pia huwa unapokea nguvu.
Amen.
Maombi iko na nguvu, maombi iko na uwezo. Basi kama unaishi ukiomba, kuna nguvu tu unapokeaga ambayo inatoka kwa maombi, kwa sababu maombi iko na nguvu.
Amen.
Na kuhimiza tunapoendelea na maombi ya mwezi huu, please simama katika maombi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Omba ukijuaga hata anayeomba atatikisa mahala pale, na pia mtu ambaye amezoea kuomba kuna kitu huwa anatoka naye, huwa anajaa Roho Mtakatifu. Simama juu kwa miguu yako. Asante Mungu wa baraka. Inua mikono yako tumshukuru Bwana kwa sababu ya mwezi huu katika maombi, maana kupitia kwa maombi kuna vitu vinafanyika. Kupitia kwa maombi kuna vitu vinafanyika. Mwezi huu natangaza kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu vinafanyika katika huduma hii. Kuna vitu vinafanyika katika maisha ya watu. Kuna vitu vinafanyika katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa sababu maombi ina nguvu ya kusababisha vitu. Maombi ina nguvu ya kusababisha vitu vinatendeka. Tunatangaza mwezi huu vitu kutendeka katika jina la Yesu. Natangaza mwezi huu vitu kutendeka katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, mambo yatendeke, mambo yatendeke, maana maombi ina uwezo ya kusababisha vitu vifanyike katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani. Pokea sifa, pokea utukufu Jehova, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Ninakuomba kupitia maombi, sababisha vitu, sababisha vitu. Haleluya! Hiyo ni kumaanisha ya kwamba mtu muombaji, mtu wa maombi akienda mahali hakuna uhai, uhai unafanya nini? Unapatikana. Na ndio maana huwa unaona kanisa likiingia mahali, mahala pale hawapaombei, lakini mahala pale panaanza kubadilika. Bwana asifiwe. Amen. Kanisa likiingia mahali kuna giza, mahala pale panaanza kubadilika. Ni kwa sababu maombi hutikisa maeneo yale. Hutikisa nini? Hutikisa, maombi ni kiroho, si kimwili. Kwa hivyo hutikisa katika ulimwengu wa kiroho vizuizi ambavyo vinazuilia mahala pale kukua. Na utapata kanisa ikienda pale haiendi kuombea hapo mahali, hiyo inakuja kufanya shughuli zake. Sisi tukija hapa hakukukuwa vile ambavyo unaona kuko hapa, kulikuwa tofauti sana. Lakini sisi hatukuja kuanza kuombea hapa, sisi hatukuja kuombea hii estate, sisi tulikuja kufanya huduma, na kwa sababu ya kufanya huduma maeneo imebadilika kwa sasa, imebadilika sana. Bwana Yesu asifiwe. Enda tu uangalie. That's why njia moja Mungu akikuwezesha, kama ukiangalia kijiji cha kwenyu kimefungika sana, please gawa kashamba kiasi, patia kanisa. Ya, kuna revelation unafanya. Si lazima iwe kanisa lenyu, si la dini, lakini tu ni kanisa la Bwana. Gawa tu kasema, hata kama ni kadogo. Sema kanisa fulani kuja mfanye nini? Mjenge kanisa. Hiyo tu kuweka kanisa hapo tu. Si kila siku wanaomba, si asubuhi wanaomba, si Jumapili wanaomba. Utaanza kuona maroza pale zinaanguka. Kwa sababu tu kuomba peke yake kunafaa nini? Biblia inasema mahala pale pakafaa nini? Si unakumbuka Paulo na Sila walikuwa wanaomba aje? Tunaomba tukitingisa misingi ya mahali hapa ianguke. Walikuwa wanaomba hivyo? Wao walikuwa wanaomba Mungu. Biblia inasema walikuwa wanaomba Mungu. Alafu mahali walikuwa wako kafanya nini? Kukatingizika. Hiyo ni madhara ya sauti na nguvu ya maombi. That's why ni vizuri uzoee kuomba kwa nyumba yako. Itaangushaga chochote inainuliwa katika ulimwengu wa roho. Inaangushaga, inatingizaga msingi wowote mbaya, inatingizwa na inaangushwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Ninakuomba mwezi huu sababisha vitu. Fanya nini? Sababisha vitu. Wacha kulia, wacha kuomboleza, wacha kunungunika, sababisha vitu vifanyike katika jina la Yesu. So Mungu amani akubariki na Mungu akutende mema. Tumebarikiwa sana asubuhi ya leo kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, nashukuru sana kwa kuwa pamoja na wewe. Asante kwa kunitazama na kuweza kuungana pamoja nasi katika kipindi cha kuelimishwa na neno la Bwana kwa wiki mzima. Mungu amani akubariki. Asante kwa kuchagua kutazama kila mara, kila wakati. Natumai ya kwamba kuna kitu ambacho inatendeka kwa maisha yako katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu kwa kutazama ukiwa katika pembe zote za ulimwengu huu na taifa letu la Kenya. Asante kwa wale wamecomment wakisema na kutazama nikiwa maeneo fulani. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akukumbuke. Na mwezi huu tunapoendelea na maombi, ninaomba kuwe na badiliko katika maisha yako katika jina la Yesu. Nichukue nafasi pia kukukaribisha katika ibada zetu za Jumapili tena hapa kanisani. Kanisa letu la Winners Celebration Center linapatikana Kericho Town, nyuma ya Chevrolet Supermarket kwa uwanja wa Soek Driving School. Ukija pale utapata jengo limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana kwa ajili ya kuelimishana neno la Mungu. Nitakufurahi sana kukuona Jumapili. Kwa hivyo nakukaribisha katika jina la Yesu. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa katika jina la Yesu, amen.